Kitu Methali mlango wa 8 mstari wa 17, maandiko inasema ya kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mtu aseme amen. Methali mlango wa 8 mstari wa 17, maandiko inasema ya kwamba Yesu anawapenda wale wampendao. Mtu aseme amen.
Amen.
Wale wampendao Yesu anawapenda. Mtu aseme amen.
Amen.
Ukimpenda Yesu, Yesu atakupenda zaidi. Amen.
Amen.
Ukimpenda Yesu, Yesu atakupenda zaidi. Na anawapenda wale wampendao. Mtu aseme amen.
Amen.
Yesu anawapenda wale wampendao. Wale wanaompenda Yesu. Wale wanaokubali kumfuata.
Amen.
Wale wanaosikiliza sauti yake.
Oh yes.
Wale wanaokubali kunyenyekea.
Amen.
Anasema ninawapenda wale wanipendao.
Ndio.
Mtu aseme amen.
Amen.
Wale wampendao Yesu, Yesu anawapenda.
Amen.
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 Na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Yes.
Na wale wamtafutao Bwana kwa bidii watamuona.
Amen.
Ukimtafuta Bwana kwa bidii utamuona. Ukimtafuta Bwana kwa hali yako yote utamuona. Ukikubali kumpatia Bwana mzigo wako, Yesu anasema ya kwamba utamuona kwa macho. Mtu aseme amen. Kwa wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ukimtafuta Bwana kwa bidii utamuona. Ukimpenda Yesu atakupenda. Ukikubali kumpenda atakusaidia. Ukikubali kumpenda atakupepete, atakusaidia kubeba hiyo mizigo yako.
Amen.
Ukikubali kumpenda Yesu atakutuondolea kwa hiyo hali ulionayo.
Amen.
Mtu aseme amen.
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 Kwa wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa wale wamtafutao Bwana kwa bidii watamuona.
Oh yes.
Ukimtafuta Bwana kwa bidii utamuona. Mtu aseme amen.
Amen.
Tukienda mbele za Bwana na tuombe tukimaanisha, tukimtafuta kwa bidii anasema ataonekana.
Oh yes.
Ukimkabidhi Bwana mambo yako, umuombe kwa imani, uweke bidii yako kwa nguvu, anasema ataonekana.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Ataonekana kwa maombi utakayoomba.
Oh yes.
Ataonekana kwa kufunga na kulia. Ataonekana kwa hali ulionayo. Ataonekana kwa shida ulionayo. Ataonekana kwa mambo yote ulionayo.
Amen.
Mtu aseme amen. Maana anasema ya kwamba anawapenda wale wampendao. Ukimpenda Yesu, Yesu atakupenda. Ukimtafuta kwa bidii anaonekana. Mtu aseme amen.
Amen.
Ukimtafuta Bwana kwa bidii anaonekana.
Oh yes.
Kazini ataonekana.
Ndio.
Kwa hiyo hali ya magonjwa anaonekana.
Oh yes.
Kwa hiyo shida yako anaonekana.
Amen.
Kwa hiyo mateso unateseka anaonekana.
Ndio.
Huenda hata umewekelewa kesi ya uongo anaonekana. Wengine wamesingiziwa mpaka wameshikwa wamepelekwa rumande. Yesu anasema tukimtafuta anaonekana. Mtu aseme amen. Mkabidhi Bwana mambo yako. Mwambie Yesu niko hapa. Unasema unawapenda wale wakupendao. Yesu ninakupenda. Ninakupenda kwa moyo wangu wote. Nitakutafuta kwa moyo wangu wote. Nitakukabidhi shida zangu zote. Nitakukabidhi mambo yangu yote.
Oh yes.
Anasema atawapenda wale watakaokubali kuenda kwa njia zake, anawapenda.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Tukubali kufuata nyayo za Yesu.
Oh yes.
Mtu aseme amen. Tukubali kufuata msalaba wa Yesu. Mtu aseme amen. Maana anasema ya kwamba atawapenda wale wampendao. Wamtafutao kwa bidii ataonekana. Tukimtafuta Bwana bila kuchoka. Mtafute Bwana bila kuchoka. Siku ya Sabato ikifika, wewe unamtengea Mungu, unamwambia hii ndio siku ya Mungu. Hii ndio siku ya Bwana Mungu wangu. Anasema ataonekana. Ataonekana kwa yule anayemtafuta Bwana. Wakati moyo wako umeinama, mtafute Bwana. Wakati unafurahia, mtafute Bwana. Wakati unacheka, mtafute Bwana.
Ndio.
Wakati umekosa, mtafute Bwana.
Amen.
Wakati hauna chochote, mtafute Bwana.
Oh yes.
Wakati umekimbiliwa na watu, mtafute Bwana.
Ndio.
Wakati umebaki peke yako, mtafute Bwana.
Amen.
Wagonjwa wako hospitalini, mtafute Bwana.
Yes.
Hali yako imefika mwisho, mtafute Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema anaonekana.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Yesu anapatikana.
Kupitia kwa maombi, kupitia kwa imani ya kumtafuta, anaonekana. Mtu aseme amen. Wangapi tuko tayari kumtafuta Bwana? Yaani bila visababu. Yaani kitu kidogo tu hivi, kikikujeruhi tu hivi kidogo, no church. Hiyo ndio tunaikanga mbele ya kwanza, si ni ukweli? Yaani kitu kikuja tu kidogo hivi, ya kwanza inatutoanga na utukufu wa Mungu. Hakuna kwenda kanisani. Thank you. Siendi hiyo kanisa. Asante dada yangu. Wewe bado unaendanga huko? Siendi. Wewe uliona hii siku walikuwa na watabiria tu watu, mimi hata sikufikiwa. Kanisa siendi. Hata nilikuwa tuna shida 100 kwa hiyo kanisa, hata pasa hakuniona. Hiyo kanisa siendi. Wale wamtafutao kwa bidii, Bwana anasema kwamba ataonekana kwao. Wamtafutao Bwana kwa bidii, Yesu ataonekana kwao. Bwana, achilia nguvu zako za Roho Mtakatifu. Achilia uwepo wako, malaika wa mbinguni.
Ndio Bwana.
Shuka Bwana, tembelea watu wako.
Oh yes Lord.
Jinsi unasema unawapenda wale wakupendao, wale wakutafutao kwa bidii unaonekana.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Yesu, jinsi kanisa wamekuinulia mikono, anza kuonekana juu yao, onekana kwenye kazi zao, onekana kwenye nyumba zao, onekana kwenye familia zao.
Ndio Bwana. Oh yes Lord. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Oh Yesu.
Naitisha damu ya Yesu, naitisha damu ya Yesu, naitisha damu ya Yesu, naitisha damu ya Yesu, naitisha damu ya Yesu kwenye hizo familia, naitisha damu ya Yesu katika
Damu ya Yesu. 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 Ponya Yesu. Damu ya Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Hawakunipea nikaimba, siendi hiyo kanisa. So uliona walipea tu nani na akaharibu. Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Wako na upakuzi kwanza, ule kiongozi mwenye waliweka. Siku hizi vile tu ule nani alikujanga, siku hizi tu yeye ndiye anapeangwa. Mtu aseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Siendi hiyo kicha. Hata siku hizi sitaki kuimba. Sina feeling ya kuimba. Niache niende nikahubiri injili. Niache niende nikahubiri injili. Ah!
Niache niende nikahubiri Injili.
Si wakuaje? Niache nikahubiri.
Niacheni niende Injili.
Niache niende nikahubiri injili we. Pamela muniache nikahubiri injili wewe. Niache.
Niacheni niende nikahubiri Injili.
Hey! So leka kuona kubwenya.
Niacheni
Akuipasa kule kuona kama kulo mapata. Niache niende nikahubiri injili. Niache niende nikahubiri injili.
Niacheni niende nikahubiri Injili.
Mwimbi.
Niacheni niende nikahubiri Injili.
Oh, wamama wa siku hizi wameacha kuimba, wanasema mavazi sio huduma.
Niende nikahubiri Injili.
Wamama.
Niacheni niende nikahubiri Injili.
Oh, wamama wa siku hizi mavazi yamewashinda, wanavaa minisikati, waume wawaone. Niache.
Niacheni niende nikahubiri Injili.
We!
Niacheni niende nikahubiri Injili.
Oh, wababa wa siku hizi wameenda kwa ulevi, ukiuliza kwa nini, bibi ananisumbua, niache. Hey!
Nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Kanisa wamechoka kuhubiri injili, vijana wamechoka kuhubiri injili, niache.
Niacheni niende nikahubiri Injili.
Ewe Pamela Ilwacha.
Niacheni niende nikahubiri Injili.
Oh, ndoa za siku hizi zimeingiwa changamoto, ukiuliza kwa nini, mume ananisumbua, niache.
Niacheni niende nikahubiri Injili.
Niache nihubiri.
Niacheni niende nikahubiri Injili.
Oh, wamama kanisa siku hizi wamechoka, ukiuliza kwa nini, kanisa wanasumbua, niache.
Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangilia Yesu maana anaweza.
Hallelujah.
Shangilia Yesu maana anaweza. Shangilia Yesu maana anaweza.
Hallelujah.
Shangilia Yesu maana anaweza.
Tu kule hiyo tu muziki vile. Huyu kijana Mungu alimsaidia akasomea hiyo neema. Nataka tucheze tu na hiyo neema ukienda nayo.